Unaona? Yaani kwamba wewe kuamka asubuhi ukaenda kanisani, hiyo haimaanishi kwamba uko sahihi, lakini ni jambo la heri kwa sababu utapata kuambiwa kwamba hauruhusiwi kuzini, hauruhusiwi kuiba. Kijana, nakuona freshi.
Bwana vipi? Uko poa? Sema.
Naona umetoka kazini.
Ah, nimetoka hapo kati mzee. Niambie.
Umetoka kufanya nini? Kujenga?
Ama kuna sehemu fulani nilikuwa kuna nyumba fulani nilikuwa naiziba huko.
Ah, mimi nipo hapa na natoa mkate.
Dukani nilikuwa napiga piga fulani. Nipo natoa neno la bure ila la uzima.
Neno lisiokuwa la sadaka lakini la thamani.
La ya. Sasa mimi nifike nyumbani hapo.
Haya bwana, poa.
Poa poa. Hamna shida. Kazi njema mzee.
Haya poa. Tulikuwa tunaongelea kuhusiana na Ukristo. Ona kwamba wewe kwenda kanisani, ukafika pale kanisani ukachagua kiti kizuri kabisa, sehemu ambayo unamuona mchungaji, ukakaa ukasikiliza neno, mchungaji akakuhubiri kuhusiana na imani, akakwambia ndoa yako itakuwa salama, watoto wako watafika chuo kikuu. Hayo ni mambo ya heri. Kila mtu anataka mtoto wake afike chuo kikuu, kila mtu anataka kupona kansa, ukimwi, watoto wake waolewe, yeye ndoa yake iwe na amani. Mambo ya heri hayo. Lakini je, Ukristo ni ukweli? Kinachohubiriwa pale, je, kina maana? Au haya mambo yanayoongelewa, wewe mtoto wako kwenda chuo kikuu, sijui mchawi anayeishi nyumba ya jirani hata kuloga tena, sijui mkemee, mwambie azihirike, ataacha kukuloga tena. Je, hayo mambo ni mambo ya kweli? Je, hayo mambo mwisho wa siku yatakupelekea wewe kuwa na uzima wa milele? Unaona? Je, hayo mambo yanatatua ile shida ya moyo? Kwa sababu kuna msemo unasema kwamba mtu ukiwa mjinga mwili ndio utapata tabu. Je, ile kiu iliyoko ndani ya moyo wako inatatuka? Unaona? Na kuna makanisa mengine, mfano mzuri kanisa la Gwajima, wale waumini wake pale wanachoenda kufundishwa, wanafundishwa uchawi. Mwisho wa siku wale watahitimu, watatoka na vyeti vya uchawi. Wale wanaenda kufundishwa jinsi mchawi anavyofanya kazi kuliko jinsi Mungu anavyofanya kazi. Sijui kwa nini wachawi wanakula nyama za watu. Swali langu na je, ni kwa nini mafrimasoni nao wanakula nyama za watu? Hizo kwa Kiingereza tunaziita rituals, hizo ni ibada. Huo ni mkono wa kushoto wa Mungu. Anawafundisha mambo mengi kuhusiana na uchawi, lakini hawaambii ni nani anaye control huo uchawi anaowafundisha. Unaona? Ukimjua anaye ucontrol huo uchawi ambao unauogopa, ndio maana unaenda kusali pale kwa Gwajima. Ukimjua anaye ucontrol huo uchawi utamuogopa yeye anao control, sio yeye anayetumiwa, kwa sababu mchawi yule ni mtu wa mwisho kutumiwa. Ngoja tuone Biblia. Unaona? Ngoja tuone Biblia haraka sana. Hiki ni kitabu cha Isaya 45 mstari wa 5, kwambia mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi, mimi Bwana wala hapana mwingine. Kwa hiyo huyu ni Mungu anakwambia mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Kwa hiyo unapoenda sehemu kama ile, jamaa anakufundisha kuhusiana na mchawi hivi, mchawi vile, ashera vile, ashera hivi. We hauhitaji, huwa tunauita ni mkono wa kushoto wa Mungu. Hauhitaji kujua mkono wa kushoto wa Mungu.
Wewe unachohitaji kukijua ni mkono wa kulia wa Mungu ambao ndio hii Biblia. Sasa wewe tuseme kwa mfano, kwa sababu anapokuwa anafundisha anawaambiaje kwamba adui yako anakujua wewe lakini wewe humjui. Kwa hiyo anawafundisha yule wachawi wanapofanya kazi ili wapate kujua adui yako anafanya kazi vipi ili waweze kumtandika. Tuseme wewe unajua mchawi anachukua ashera na anajua nini. Mungu akimruhusu yule mchawi aje akutandike wewe una cha kufanya, hata kama unamjua. Hata kama unamjua ni nani, jirani yako au nani, una cha kufanya. Kwa hiyo tuone nini ni nani anayemcontrol, kwa sababu kitu kingine pia wanajaribu kumweka Mungu na shetani katika level moja. Wanajaribu kukufundisha kuogopa mkono wa kushoto wa Mungu kuliko mkono wa kulia wa Mungu. Unatakiwa umuogope Mungu yeye peke yake. Kwa hiyo tuende mstari wa 7 ambao ndio point, anakuambia mimi naiumba nuru kulihuruku giza, mimi nafanya suruhu na kuhuruku ubaya. Kwa hiyo huyu ni Mungu anaongea kupitia nabii wake, Nabii Isaya. Anakuambia kwamba Mungu anafanya suruhu. Kwa mfano wewe unapoenda kufanya suruhu, hilo ni jambo la heri. Lakini vile vile Biblia inakwambia Mungu anafanya ubaya. Hey, shwari. Karibu bwana.
Shalom brother.
Baba.
Jambo. Una nani hapo unaongea naye? Unaongea na Mungu.
Nipo nahubiri hapa. Anayepita wewe,
Unaongea na Mungu. Okay.
anayepita yoyote anasikiliza.
Haya, ndio maana nimeuliza kwamba unaongea na nani au unaongea na Mungu?
Niongea na Mungu na watu wanaopita.
Yeah, understand. Brother, do you understand the Jesus only, the remember?
Jesus what?
You understand the remember you are yeah, naweza kuongea kwanza.
Ongea Kiswahili tu.
Kwani sisi tunangoja maisha ambayo sawa hatujayapata kupitia Jesus Mungu sawa, na kuna mtu aliagizwa anaitwa nini? Yesu Kristo, ndio? Ehe. What to say, my friend, your young brother, the so long, so long time ago, they remember to my Jesus. Tunajifunza nini katika sisi tuendako hatukijui?
Yaani kwamba Yesu alikuja, si ndio hivyo?
Tell me, my brother.
Alafu wewe haujui unakoenda.
Yeah.
Yaani kivipi ukifa au inakuwaje au kimaisha haujui unakoenda kivipi?
Wait, my brother. You are telling you understand the answer. Wewe hapo ulipo umekuja ukaikuta Injili, si ndio?
Nimekuja nikaikuta Injili.
Au nakosea nikuulizaje? Umezaliwa ukakuta Injili ipo, sawa. Mwinjili ya chuma ya Injili kuwafahamisha wafu na ambao sawa waliopo duniani, sawa, ni yupi? Na mpaka ikasemekana kwamba sawa sisi ni wafu, nani kafanya na mpaka ikawa hivyo kwamba wewe ufe every day sa au unaweza kusoma siku moja ukafufuka. Nani kaja na akasema hilo neno?
Huyo si Yesu.
Yesu, wait please my young brother, wewe ndugu wangu tu sawa. You are five, nimezaliwa 1974. It's okay. Nilikuwa mwenyekiti wa vijana katika kanisa Sabato, ndio Nyamikoma moja, sawa. Wait.
Ulikuwa mwenyekiti wa Sabato Nyamikoma.
Nyamikoma hapo.
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Wewe usinirekodi, siongee mambo. Mimi najua hapo unaweza kufanya sawa.
Hapa haujui mimi ninachokihubiri hapa.
Najua.
Unaona? Mimi ninachokihubiri hapa sio dini, ni Biblia.
Hiyo sio dini. Tunafahamishana kwamba
Na dini walikuwa sio, ulikuwa msabato.
nilikuwa msabato, nilikuwa mwenyekiti wa vijana Sabato.
Dini ya usabato sawa? Dini ya walokole, Wakatoliki Zote hizo ni za uongo.
Ya kuna Anglikana moja sawa.
Zote ongeza hapo, zote madini yote hayo.
Wait please my young brother, sawa, mtoka sawa, 1974 it's okay.
Eh.
Wait please, sawa. Nikaingia hapa katika kanisa Ngudu moja sawa.
Umeenda Ngudu. Ngudu kuimba.
Ngudu si ndio kuimba.
Ehe.
Wait please.
Sasa ngoja mimi nikuulize swali. Kwa nini uliacha kusali?
Baada ya hapo sawa.
Eh,
You remember my wife honor sawa.
eh.
Kanibia milioni hizi na 700.
Akakukimbia.
Tena nilikuwa kwenye mihangaiko tena, nataka niongezee nini mali nyumba. Kavuta mwenzangu sawa, akachukua zile mali kaingia kule sawa. Of course. You understand my wife only. Was a long time ago. Nifunza
Eh. Mwana jambo.
majambo. Hey, tena story au naandika.
Wewe ongea na kusikiliza.
Kuna Babeli moja sawa, au ona sawa. Ona, siko hapa.
Ehe.
Siko hapa sawa. Niwapelekea wakaende kumenya kwanza nyumbani kwangu.
Sasa umesema wewe mke wako si alikukimbia, ulioa mwingine?
Kwa mdogo wangu. Mke wangu alitoka Dar es Salaam peshi. You understand you are my children, my friend. You are three, you are my people, my friend. You are right now. Sasa fanya sawa. Ona sawa. Subiri nipeleke kwanza jinsi sawa. Kwani ni mbali?
Eh,
Nyuma hizi nyumba tu hapo fresh kwa nje smoke. Ona ndugu yangu mimi nilikuwa mwema sana, sikuwa navuta sigara, sikuwa nakunywa.
wakakuharibia.
Mke wako ndo nakuharibia wewe, sawa? Na wewe ndio zamani mzuri.
Sasa
Mimi Mungu namkumbuka sana siku zote.
ngoja nikwambie kitu kimoja my brother, sawa? Kuna andiko kwenye Biblia inasema usimpe mwanamke nguvu zako.
Na kuna kitu nikwambia utanijibu.
Unaona?
Subiri, wait please.
Usimpe mwanamke
Please, kuna chata ya 66.
oh.
Alama ya nini ya mnyama? Mi hamna kabisa. Mi siwezi nikafanya hayo sasa, ndio?
Eh.
Kwa nini unaitumia hata hao ndoa vijana zako? Au niwashio mtu kwanza umpeleke.
Kwamba wewe unasema mimi natumia alama ya 666.
Oya, hebu wapeleke. Umama. Koa wewe.
Unaijua alama ya 666 kwanza ni nini?
Ya understand. Oh, mimi na rekodi kama unavyorekodi. Naongea kweli. Tukiwa tunakoma kwamba hatutatumia nini? Chata ya 666. Alama ya mnyama niulize.
Unaijua alama ya mnyama ni nini? Ni nini?
Pesa.
Sio pesa, sio pesa.
Long ago, wait please. Subiri, kuna chata ya ujia kuna nani?
Eh.
Tunasema hivyo.
Sasa wewe ushasema ni chapa alafu ni pesa, inakuwaje pesa sasa?
Pesa ndio inaunganisha ile alama.
Sikia nikwambie, Biblia inasemaje? Kwamba aliwafanya, ngoja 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 ngoja, mimi sikurekodi.
Wewe ni rekodi, mimi ni kwa yani wewe ni rekodi tu fresh Kwa hiyo sinaongea hapo kwa nini?
Sikia, tuongee sasa, tuongee kwa majibizano, sawa?
Alafu tupeane nini? Answer.
Wewe umesemaje alama ya mnyama ni nini? Ni pesa, si ndivyo? Sasa mimi nataka nikujibu, naona kwamba
Understand, mimi naongea kwa kupitia hiyo simu yako.
tulia sasa, nijibu. Alama ya mnyama sio pesa, mimi nimekwambia.
Nini?
Tunaenda sasa kwenye Biblia, tunasoma Biblia, si ndio?
Twende soma ukurasa wa ngapi?
Acha usije kaa hapo, kaa hapo.
Hiyo sawa Alama ya ngapi sawa kwanza? Tumeanzia alama ya mnyama 666.
Ehe, tulia sasa,
Hebu naomba maandiko yaliyomo mle kwenye ile chata.
ngoja.
Kwani mnaogopa kurekodiwa?
Wewe hapo mimi sirekodi kwa ajili ya ubaya.
Hapo tuko fresh.
Akwambia Ufunuo wa Yohana 13:16 anakwambia naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vyao vya uso.
Yeah. Haya.
Watiwe alama katika nini? Mkono wa kuume au kipaji cha uso.
Hapa you are left, you are right on I understand.
Ehe, ehe. Na kwenye kipaji cha uso. Sasa hela unatiwaje kwenye mkono na kipaji cha uso?
Na kuuliza kitu hii sawa.
Eh?
Kipindi tunatumia hela sawa.
Eh.
Haikuwepo alama ya mnyama. Tuliona watu kwenye pesa, tukae tukaambia hivi, sawa, mnatumia ile chata ya 666, sawa sawa, alama ya mnyama, sawa. Onene ntokete, si ndio?
Sasa tulia nimalizie kwanza.
Wait please, please, subiri sasa. Ikaza jelo ya nyoka imeviringishwa, si ndio? Kifaru. Sasa hapo ile 66 ndo hii inayotusumbua sisi binadamu, sio kwamba ukutwe hapa, sio ukutwe kwamba mi nakuua, sio sipo ukutwe.
Kwamba sasa sikia nikwambie kitu kimoja.
Subiri nikamilisha, nakwambia kwamba tell me you understand the story only. It's okay my brother, it's okay. Sasa wewe huwezi kwenye familia yako ukakosa hela na wakati hakuna mboga, utabidi ukapika kibarua upate nini ile pesa urudishe, utaipata ile jelo. Sasa hivi inatafutwa alama ile ya mnyama sasa, nyoka moja oh, tehe
Sasa turudi tena kwenye maandiko, unaona? Biblia inasema akawafanya wakubwa kwa wadogo, watumwa matajiri kwa maskini, wakapokea alama kwenye paji lao la uso au mkono wao wa kushoto, na hakuna mtu aliyeweza kununua wala kuuza isipokuwa unachapa.
yeah.
Sasa ngoja nikwambie, ukienda hapa hapa Bariadi, ukienda kijijini huko, kuna watu wanaweza wakaa wiki hana hela, lakini bado anaishi, anapata mboga, analima, anapata na mazao. Sasa huyo utasemaje kwake alama ya mnyama ni pesa?
Alama ya mnyama ni pesa. Nikupa kazi, nitakupa alama yeah.
Sikia nikwambie, maisha yalivyotengenezwa na wazungu yametengenezwa kwamba wewe ili uweze kuishi.
Hatujatengenezwa na mzungu, katengeza Mwenyezi Mungu. Wazungu na wenyewe kama sisi.
Sikia nikwambie, Mungu si anatumia watu? Kwani Mungu atakuja hapa duniani kushuka atengeneze?
Wait please, you understand your sawa? Wait please, fanya sawa. Mzungu hajatengeza maisha, akatengeza Mungu, na ndo tukawepo na wazungu tuwafahamu, wa Beijing wa Chinese. It's okay.
Sikia nikwambie, we ulimuona Mungu wapi wewe?
Tell the story. Shamona.
Sasa mbona unasema Mungu katengeneza maisha?
Kwani wewe unasema kwamba hao wazungu ndio wako safi?
Ile lami ya kutoka hapa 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 Bariadi kwenda Mwanza, nani alitengeneza?
Atuongee lami, tuongee uhai.
Hayo si ndio maisha?
Hiyo ni barabara. We mbona ndugu yangu, sawa, maisha sawa ni msukumano na kukutana kwamba wait, ni msukumano wait,
Maisha ni nini? Maisha ni nini? Maisha si pilika pilika za kila siku. Ukiangalia TV, ukiishi kwenye nyumba.
ndugu yangu sawa, mimi nisoma sana education inatosha, bado nakurudisha sawa.
Sasa ulisoma kitu ambacho ukijui.
Kwa mfano mimi hapa nimekubali ya utanihoji kama kawaida.
Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja. Ngoja nikwambie Wasabato. Ngoja nikwambie Wasabato.
Kuna Wasabato, kuna Waadventista wa Sabato katika sawa.
Kwanza walikuwa, ngoja nikwambie. Si ndio hao hao? Ngoja nikwambie, nikuulize kitu kimoja. Wasabato huwa wanawaambia Agano Jipya liliandikwa katika lugha gani?
Hilo ndo ambayo niko kunaelekea. Agano Jipya litoka kwa nani?
Limeandikwa katika lugha gani?
Kwenye ukurasa upi? Agano Jipya
Agano Jipya lote ili kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo limeandikwa katika lugha gani? Lugha ya kwanza kuandika ile Agano Jipya ilikuwa nini?
kuna Kiingereza, kuna Babeli.
Liliandikwa katika Kigiriki.
Waliongea Kiswahili au waliongea Kigiriki?
Kigiriki, unasikia?
Sasa
Kigiriki ni Kiyunani. Unaelewa?
Kiunani I say
Kiyunani. Sasa ukienda ukaangalia lile neno alama kwa Kiyunani linamaanisha nini walikuambia?
walisema hivi sawa, you understand sawa, waliongea hivi sawa, ole wenu wote, hata kama tukifanyia mabaya sawa, ila kuna siku tutakumbukwa na yule ambaye tuliyemsaliti na ambao tukawa wafu. Welcome this, you understand, yes, the answer. Niambie kwamba nini nilichokuongea.
Kwa mimi nilivyosikia,
Huyu hapa anaitwa nani? Sawa, Adamu.
ngoja nikwambie kwa mimi nilichosikia.
Adamu,
Kwa mimi nilichosikia Wasabato wanafundisha alama ya mnyama.
Mimi nishakuelewa.
Ngoja, alama hujanielewa kwa sababu sijasema ninachoenda kusema.
Never you understand my young brother, my friend.
Alama ya mnyama Wasabato wanapofundisha ni kompyuta ndogo aina ya microchip ambayo unaingiziwa kwenye mkono wako. Hivyo ndivyo Wasabato wanafundisha. Sasa sijajua wewe ulikuwa Msabato gani?
Mimi nilikuwa hili kanisa Waadventista wa Sabato.
Hawakukwambia alama ya mnyama ni kompyuta ndogo unaingiziwa mkononi
Hamna alama ya mnyama ni ile inaitwa sawa 666.
ndio pesa?
Ehe.
Maana ya 666 ni nini?
Ehe.
Maana yake
Tulikuwa tunatumia pesa imechora hata ule mnyama nyati au nyoka.
Yaani wewe.
Ndugu yangu sawa. Basi ndugu yangu.
Haya bwana, nimekuelewa.
Yeah, na mimi sawa. Fine sawa. Kuna siku utairusha hiyo ngoma tuko na wewe sawa. Mimi ni mtu yani young brother mdogo wako sawa. Na ndiye sikia kipindi nikiwa hapo kanisa Nyanguge village kawa na ubigi bigi kidogo. Mke alivyonibia hela tatizo hivyo hivyo.
Sasa kwa nini wewe ubadilishe maisha yako kwa sababu ya mwanamke?
Never yo alinichallenge yeye na watoto anao kama kawaida.
Wewe ukusoma Biblia. Biblia imekwambiaje kuhusiana na wanawake?
Biblia mimi ndo niisoma sana msela.
Biblia imekwambia usimpe nguvu zako mwanamke akakuharibu maisha yako.
Na aliniharibu sana.
Hiyo ndio Biblia. Wewe unampaje nguvu mwanamke?
Aliniharibu.
Kwa nini ukubali mwanamke akuharibu?
Nilijua kwamba sawa kama bodyguard kwamba unanilinda wewe. Kumbe yeye ndo muuaji kwangu.
Eh? Yesu alimjibuje mama yake? Unaenda kusoma habari.
Ngoja nikupe umeingia kwenye Yesu.
Ngoja tuendelee.
Subiri sawa, mimi siogopi. Sauti yangu ndatawala kila kona sawa.
Subiria kwanza tuendelee.
Waliulizwa hawa wazee sawa. Tumuulize nani anasema hata tu. Alisema Yesu kama hata nikwambia hamtanijibu. Hata nikisema hamtanijibu je.
Kwa nini wewe ukaruhusu mwanamke akakuharibia maisha yako?
Sasa mimi nikitoka kwenda kazini na moja mke wangu anakuta ameuza kila kitu.
Sasa si angekuibia wewe ukaendelea na maisha yako tu.
Tena mpaka sasa nikaenda mpaka kuteka na nikakuta watoto wako sawa wako hivyo. Okay she.
Haya bwana.
Ona ona ukinipiga makofi sana sawa. Taacha ile issue mwanangu. Nampenda Mungu mimi. Naishi kutumia Mungu mimi na sina kitu. Ila nimeshajipanga sana. Brother, hii hapo nimetoa rekodi hapo.
Sasa ngoja
Nasikia nitaacha.
ngoja tuone.
Brother, niwashie nadhani wapeleke watoto wako wakale.
Ah, mimi nipo vizuri.
Ona, ona, ona.
Sikiliza sasa. Hii ni Mithali 31 mstari wa 3, anakuambia usiwape wanawake nguvu zako. Unalijua hili neno?
Kwa nini hilo?
Usimpe mwanamke nguvu zako.
Nakuuliza wait.
Unaona? Tunaendelea.
Wait kwanza.
Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibuyo wafalme.
Nguvu zako.
Kwa sababu ukienda kusoma kwenye historia, wanawake wameangusha mpaka falme.
Wait.
Unakuta mfalme anampenda mwanamke fulani, wanaendekeza ujinga, ufalme wako unaanguka.
Please wait. Please wait my young brother, sawa. Kwa mfano mke wako utafanyaje kuzidi kwa
Ah ah. Mwanamke unatakiwa uende naye kwa akili. Usiingie sana kwa mwanamke ukampenda yeye juu juu.
kwamba ndio iliyonikuta mimi na nilikuwa mwenyekiti katika kanisa Sabato.
Unaona? Kwa mfano mwanamke
Hapo unaona hapo sawa. Yaani nikiingia sawa tai fresh alafu hii kile kiatu kanifanyia ama anayotaka yeye.
sasa Biblia inakwambia usimpe mwanamke nguvu zako, kwa sababu wanawake wanaharibu mioyo ya watu.
Na mpaka
Wanawake wanaharibu direction za watu. Unaona? Mwanamke anaweza kukuharibia direction yako ya maisha. Ndio maana Biblia ni kama kitu kinakuongoza wewe. Biblia imekwambia usimpe mwanamke nguvu zako.
Biblia iko kama njia na vitela
Unaona? Unaona? Sasa wewe ambacho ungekifanya ungejua tu wanawake wote ndio wako hivi. Unaweza ukaona huyo mwanamke akakuibia, mwingine tena akaja akakuibia.
alafu akakuwezesha.
Lakini maisha lazima ya nini? Yaendelee. Unaona, wewe kama mwanaume maisha yako yanatakiwa ya nini?
Wait, please, please.
Yaendelee. Mwanamke sawa amekuibia hela kadhaa.
Sana sana nikuulize, who am I the name, my friend?
Yeah. Nani?
Who by name? My name?
Jina lako au jina langu mimi?
Wewe nakuuliza my name
Mimi naitwa Joseph.
Joseph. You
Wewe la kwako silifahamu ndio niambie.
Alex Maenga.
Hmm?
You Alex.
Alex.
Yeah.
Ah.
You are my brother Njire Maenga. Mwenye duka la you are shop owners, okay? You are driving and me, you are driving. Unasikia she? Hebu niache kwanza nipeleke hii ngoma ikatengeze.
Haya bwana, kwa hiyo umeelewa?
Au wewe ni mchungaji wangu. Mimi nataka niache mambo ya
Kwa hiyo umeelewa sasa. Biblia inakwambia usimpe mwanamke nguvu zako, unaona? Kwa sababu mwanamke, kwa tuseme mwanamke amekuibia hata milioni 10. Kwa hiyo wewe huwezi ukasema unapoteza direction ya maisha kwa sababu mwanamke kakuibia. Unaona?
Wewe ni mwanaume, hela zinatafutwa.
You yeah. Yeah.
Unaona?
Eh.
Hela zinatafutwa, mwanamke anatafutwa. Lakini ukiharibu direction ya maisha huwezi ukaitafuta sehemu yoyote.
Uwezo ukaipata.
Unaona? Kwa hiyo umenielewa?
Yeah.
Usimwache mwanamke akuharibie nini maisha yako. Kwanza wanawake wa siku hizi washaharibika.
Che.
Unaona? Wanawake wa siku hizi washaharibika.
Unajua sawa? Unajua sawa? Change of the life. Badilisha maisha. Change of the life. You understand? You are true honor, my friend. Wait, you are come here, you are some food, okay?
Haina shida.
Na good ni good hapa hapa.
Mimi nipo, tuwapelekee kwanza nani hizi.
Alafu mwanangu sawa, nataka wewe utashiki na wewe. You understand naongea young brother me, you understand. Young brother, you are my brother, it's okay.
Mimi nakuelewa.
Kwa hiyo niwapelekea sawa.
Wapelekee.
Au kwa koja nipeleke si hapa karibu au tuende ukahubiri hapo.
Mimi utanikuta hapa hapa.
Kusiondoke shehe.
Hapo.
Mwanangu sisi iko hapa. Kifaransa naongea Kichinese, Kithailand, huyu. Ni na nyimbo naimba za Kihindi mimi. Tangu mimi niishi sana maisha ya ubabe, lakini sawa, nikarudishwa nyumbani.
Yeah.
Brother huyu hapo ndo aliyepata ajali ya kuezuka.
Ah.
Alinirudia nisho nitafuta maisha ya kibabe, kwamba nitakula nini nini, nikaanza kupigana shehe mimi, ila Mungu akafanyaje? Akanirudisha. Kwa mfano kwa tuko hapo, ona, tuko hapa, hii ngome ikianguka hapo sawa, hivyo hivyo.
Ah. Eh. Haya bwana.
Kwani ndo wangu.
Kwa hiyo hivyo ndio tunaona taifa la Israeli na vijana wa taifa lake walivyoharibika. Hiyo ndio sababu tunahitaji mkombozi. Yesu alikufa msalabani kuja kutukomboa kutoka kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo hii ni Kumbukumbu la Torati 28. Ngoja tuanzie 29. Nakwambia utakwenda kwa kupapasa mchana kama upapasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako, nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Unaona? Kwa hiyo haya ndio mambo watu wanaenda kwa kupapasa, hawajui nini kinaendelea. Unaona? Ni wana wa Israeli lakini unaona wameharibika. Unaona? Hakuna asemaye rudisha. Unaona? Ndio Biblia inakwambia hakuna asemaye rudisha. Hawaelewi kinachoendelea. Na ndio maana hapa Afrika watu wengi wana nini? Watu wengi wana sio kwamba wanaishi, yani wapo tu kwa sababu ulizaliwa na unaogopa kufa, unaendelea kuishi. Unaweza ukashindia uji, unashindia pombe, hauna kazi unayofanya, mwanamke wako anakuacha, maskini, mzungu anakuibia rasilimali zako. Iko ndio kupapasa, unapapasa, unaona unapapasa. Na siku Mungu atakuja atuokoe. Mungu atakuja atuokoe. Kwa sababu Biblia kama tulivyosoma, ngoja tuende tena hapa kwenye kitabu cha Zaburi ya 103. Zaburi ya 103. Tuanzie mstari wa 6, nakwambia Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Si?
Kwa hiyo Biblia inakwambia Bwana ndiye afanyaye haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Na ukiangalia kwa makini watu wanaoonewa hapa duniani ni kina nani? Unaona? Watu ambao wanaishi kwa uonevu nchi za Afrika. Na ndio maana tumesoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28:29 na kuendelea chini, anakuambia utapapasa mchana kama kipofu apapasavyo. Unaona? Kwa Kiingereza tunasema you will grope in noon day. Kwa kupapasa inamaanisha nini? Kwamba utakuwa ni watu ambao hawaelewi kitu kinachoendelea. Ulevi, kukosa kazi, hakuna familia, familia kuachika, magonjwa, hizo zote tunaziita laana za sheria. Unaona, laana za sheria. Anakwambia alimjulisha Musa njia zake, maana Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututendea sawasawa na hatia zetu, wala kutulipia kwa kadri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kumbukumbu ya kuwa sisi tu mavumbi. Unaona? Kwa hiyo hapa Biblia ilikuwa inaongelea huruma za Mungu. Unaona? Na unaposema huruma au tunaposema kuna kitu tunakiita the sure mercy of David. Unaona? Kwa Kiingereza au kwenye ukisoma Biblia ya Kiingereza kuna kitu kinaitwa the sure mercy of David. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba Mfalme Daudi hata angefanya dhambi kiasi gani, Mungu alikuwa anamsamehe. Kwa mfano ile dhambi ya kulala na Bathsheba akamuua yule mume wake, ile dhambi ilikuwa inahukumiwa kwa kifo, lakini Mungu akamsamehe Mfalme Daudi. Na unaposoma kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa nyumba ya Daudi. Tunapoongelea nyumba ya Daudi hatumaanishi ile nyumba aliyojenga Daudi. Ona, tunamaanisha watu ambao Mfalme Daudi alitawala nao, wale mashujaa ambao Mfalme Daudi alitawala nao, hiyo ndio nyumba ya Daudi. Tuende kwenye Amosi 9. Daudi 9:11 anasema, siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitainua magofu yake na kuyajenga kama siku zile za zamani. Kwa hiyo ukienda kusoma kwenye kitabu cha Isaya utakutana na kitu kinaitwa the sure mercy of David. Unaona? Tunaposema the sure mercy tunamaanisha kwamba ule msamaha wa dhambi uko pale pale. Alafu kwenye Amos 9:11 unaona kuna kitu kinaitwa nyumba ya Daudi. Alafu kwenye Zaburi ya 103 unaona kwamba Mungu ataziweka dhambi za wamchao kama mashariki na magharibi ilivyo. Kwa hiyo hapa alikuwa haongelei mtu mmoja, alikuwa anaongelea taifa la watu. Unaona? Alikuwa anaongelea taifa la Israeli au alikuwa anaongelea uzao wa Yakobo na mtawala wake ambayo ndio Mfalme Daudi. Mstari wa 12 nakwambia wapate kuyamiliki mabaki ya Edom, mataifa yote yaitwao kwa jina langu, wasema Bwana afanyaye hayo.
Kwa hiyo hii nyumba ya Daudi ni nini? Nyumba ya Daudi inatengenezwa na makabila 12 ya Israeli, 144,000, 12,000 kutoka katika kila kabila la Israeli. Hiyo ndo nyumba ya Daudi. Unaona? Kwenye Amosi 9:12 anaendelea kukuambia nyumba ya Daudi itayamiliki mabaki ya mataifa. Unaona? Na huu ni unabii ujao, huu unabii haujawahi kutimia. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba wana wa Israeli si tu watakuwa taifa teule, lakini watawamiliki mataifa kama wewe unavyomiliki simu yako. Kwa hiyo ni kitabu cha Zaburi 2. Na hii ni sababu nyingine ambayo tunawaambia watu ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Yale mambo sijui ya utanyakuliwa, utaenda kuishi huko mbinguni, kuna magorofa, sijui Mungu amekuandalia magorofa huko. Ile Yohana 14 ilikuwa haiongelei magorofa ambayo utayakuta huko mbinguni Mungu amekuandalia. Kwa hiyo nitasoma hii Zaburi ya pili, anasema mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na tuzitupilie mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana atawafanyia dhihaka, ndipo atakaposema nao hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Unaona, tunaruka mstari wa 8. Unasema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Kwa hiyo huu ulikuwa ni unabii wa Mfalme Daudi, kwa sababu tumeona kwenye Amos 9:11 kwamba kuna kitu kinaitwa nyumba ya Daudi, au kwa Kiingereza tunaita the House of David. Na hii nyumba ya Daudi imejengwa na wana wa Israeli kutoka katika kila kabila la Israeli, ambao kuna makabila 12, 12,000 inakuwa 144,000. Na hii kazi hii swala zima la nyumba ya Daudi ni kuwamiliki mataifa kama wewe unavyomiliki simu yako. Unaona? Na hili ni swala jingine ambalo watu wanakuambia kwamba sijui ufalme wa mbinguni utakuwa watu watanyakuliwa wataenda kuishi mbinguni, sijui kutakuwa na magorofa. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Wana wa Israeli ndio watakuwa watawala wa mataifa yote. Watawamiliki kama wewe unavyomiliki nguo zako au unavyomiliki magauni yako au unavyomiliki nini. Kwa hiyo kutoka Zaburi wa pili 8, hiyo hiyo Zaburi wa pili 8 iliandikwa kwenye Ufunuo 2 kuanzia 26 kwamba Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Wewe umeambiwa kanisani kwenu kila siku Yesu ana upendo. Ulishaambiwa kwamba Yesu atakuja kuwachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Eh? Na kwa nini Yesu awachunge mataifa kwa fimbo ya chuma? Hilo nalo ni swali jingine la kujiuliza. Unaona? Kwa hiyo hii ni Ufunuo wa Yohana 2:26 anakwambia na yeye ashindaye na kuyatunza maneno yangu hata mwisho nitampa mamlaka juu ya mataifa. Kwa hiyo hii nyumba ya Daudi nyumba ya Daudi itawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, ambapo juu yao atakuwepo yule mnayemwita Yesu. Unaona? Kwa Kiebrania tunaita Bayas Shaldawada. Unaona? Au tunasema nyumba ya Daudi. Wale wanaohubiri kwamba sijui siku ya mwisho ikifika watanyakuliwa, wataenda kuishi sijui kuna magorofa huko mbinguni. Hiyo kwa Kiingereza tunaita fantasy. Ni sawa na wewe unavyoangalia zile movie, wanaonyesha yale maisha ya movie ambayo hata sio, hayana uhalisia wowote. Ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani, haondoki mtu hapa. Bibi yako sijui nani yako mchungaji wako hanyakuliwi mtu hapa. Unaona? Ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa, na nyumba ya Daudi au tunaita the house of David, kwa Kiebrania tunaita the Bayat Shaldawada. Unaona? Itawamiliki mataifa kuwa kama miliki.